Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na lile balaa ambalo alilianzisha mwenyewe BABALEVO. Naona sasa hivi ni kama vile mambo yameanza kumrudia kwake tena. Hii bwana ilifuatia baada ya yeye kuikandia vilivyo. Aliikandia kupitiliza album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, na akadai kwamba ni album ambayo ni mbovu, nyimbo zilizoimbwa mule ndani ni mbaya, na pia vile vile akadai kwamba ukilinganisha album ya Alikiba pamoja, yani Alikiba ya The Only One King na album ya High School ya Harmonize, ni kwamba album ya Alikiba ni kali kwa sababu mule ndani kuna nyimbo nyingi tu nzuri. Hayo huo ulikuwa ni kwa mujibu wa BABALEVO. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba pia vile vile alizungumza mengi sana siku hiyo, maana alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari, and then sasa hicho kitu kilikera sana watu wa Konde Gang, na kilimkera pia moja kati ya wadau ambaye ni HBABA. HBABA naye pia akachukua nafasi hiyo kuzungumza baadhi ya vitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba kwa upande wa BABALEVO yeye alivyozungumza pia vile vile akakuishia tu kwa Harmonize, akakandia mpaka watu ambao wanamsupport Harmonize, akadai kwamba BABALEVO alidai kwamba HBABA hana sehemu ya kukaa, na pia vile vile Mwijaku pia hana sehemu ya kukaa, yani mashabiki au watu ambao wanamsupport Harmonize hawana sehemu za kukaa. So hicho ndio kitu ambacho BABALEVO alikisema na HBABA ilimkera. Moja kati ya watu ambao walikereka ni HBABA. Na HBABA bwana akaamua na yeye pia achukue nafasi kupitia ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuletea katika video iliyopita kuhusiana na hiyo situation ni kwamba HBABA bwana akamjibu BABALEVO. Lakini sio hivyo tu, leo tena ni kwamba BABALEVO HBABA pia ameongea tena mambo mengine ambayo pia ni meusi kiukweli, ni meusi kuhusiana na BABALEVO. Kwanza jana alisema hivi, hebu msikilize kwanza kama video ya jana hukuisikia basi msikilize hapa kwanza ili ujue kwamba nini tunachoongelea. Hapa ni HBABA alikuwa akimchana BABALEVO kwa mara ya kwanza.
Oh, H baba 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 H baba. Bana, nataka niwasanue jambo moja. Album bora inayokimbiza mpaka sasa hivi ni album ya High School yake Konde Boy Jeshi Mjeshi. Album una enjoy, magoma makali. Ngoma 20 zote usogezi mbele mzee baba. Ni mwanzo mwisho unatembea nazo. Sasa kuna msanii mmoja hivi simuelewaji wa kuitwa Mama Levo. Kukicha kilala akiamka Harmonize. Hata kama bosi wako anakutuma mwambie kaishazidiwa. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Wewe ukilala ukiamka tu kuna Harmonize, Harmonize. Hebu niambie Harmonize alikufanyaga nini? Hebu ambie Watanzania ulifanywa nini na Harmonize? Sababu sielewi wewe ukilala ukiamka Konde Boy nganganganganga. Nini wewe mtu mzima, hebu relax basi mzee baba. Sasa hivi tena unaanza kusema oh, nataka nijue anapokea H baba. Unataka kunikaba? Unataka kuniteka? Sababu sielewi, unataka kujua napoishi ili wewe. Mimi nakaa Mwanza. Oh.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alizungumza HBABA siku ya jana. Lakini sasa siku ya leo tukawa tunasikilizia labda BABALEVO atajibu kitu ambacho amekisema HBABA kuhusiana na yeye, hivyo vitu vyote ambavyo tumetoka kuvisikiliza hapo, tukawa tunasikilizia kwamba feedback ya mtu mzima BABALEVO kuhusiana na hizo accusation za HBABA zote atajibu nini. Hivyo basi tukapita moja kwa moja katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima BABALEVO ili tuone kuna nini hasa kinachoendelea. So of course tumepita katika page yake bwana, tumekuta ameweka interview. Hii ni interview ya HBABA akiwa anazungumza baadhi ya vitu kuhusiana na yeye, na yeye pia akaja akamjibu sasa kupitia interview ambayo ameiposti chini pale katika caption, ndipo sehemu alipomjibu. Hii yote ni kutokana na ile interview ambayo aliifanya yeye mwanzoni kabisa BABALEVO kipindi amepata dili pale Suti Bega. Nadhani unafahamu kabisa bwana, kuna kijana anaitwa Rich Designer. Kuna jamaa anaitwa Rich Designer, yeye anaitwa Chidi Design, sorry. Yeye bwana ndiye mtu ambaye amempa dili hili la suti, yani designer wa suti. Sasa alimpa dili la suti BABALEVO, Juma Lokole na watu wengine kibao, akiwemo kina Maldi Kitenge na watu wengine kibao. So Katika hiyo interview ambayo ilitokea hapo katika hiyo conference au press ambayo ilifanyika, ndipo Baba Levo alipoongea hayo mambo meusi ambayo HBABA mpaka leo hii bado na yeye pia anaendelea kumpelekea madongo. Sasa msikilize hapa kidogo HBABA, alafu uone nikuambie kitu gani hasa ambacho kimemgusa Baba Levo mpaka akaamua posti full interview ya HBABA akiwa anamzungumzia yeye, and then chini akaamua amjibu. Ni kwamba mambo bwana amezidi kuwa moto kati ya HBABA na Baba Levo.
Jua Mama Levo kuna kitu kimoja anakitafuta. Sababu Harmonize yuko single sasa hivi. Yuko single, labda anataka kuchukua nafasi ya Sara. Sababu mimi sioni kuna haja gani wewe ukiamka uende kumzungumzia mwanaume mwenzio. Mimi sioni.
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza HBABA wakati anafanya interview. Na katika hiyo interview ndo hivyo ndo vitu ambavyo alikuwa anavizungumza sana sana, ni kwamba alikuwa anadondosha kashfa kwa Baba Levo. Lakini sio hivyo tu, Baba Levo mwenyewe bwana ameiona hiyo interview na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani hapo hiyo interview sasa hivi ipo katika page ya Baba Levo. So kitu ambacho kimemkera HBABA ni kwamba issue ya kumzungumzia, issue ya Baba Levo kuwa anamzungumzia Harmonize almost daily, hususan yani anapenda sana kuwa anamkandia kwa kila kitu ambacho anakifanya, hata kama kitu kikiwa ni kizuri au kina mafanikio kama the way alivyotoa hii album ya The High School, lakini still yeye anaendelea kumkandia. So hicho kitu kiliwakera watu wengi na kilimkera pia HBABA. So kitu ambacho alichokifanya bwana ni kwamba ameamua amdondoshie madongo kama hivyo, na Baba Levo ameamua ajibu, ameandika hapa chini kwamba mbona analialia, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Ni emoji za kucheka ni nyingi katika hii replay caption ya Baba Levo. Alafu akasema kwamba yani yeye ukishamuuliza analala wapi ni kosa. Yani anamaanisha kwamba kwa sababu kuna kitu ambacho aliongea katika interview ambayo iliyopita kama nilivyoelezea hapo awali kwamba alikuwa anauliza kwamba je, hawa watu ambao wanamshabikia Harmonize wanaishi wapi, wanalala wapi, wakina Baba Levo na wakina HBABA na Mwijaku. So Baba Levo amesema kwamba yani mbona analialia yani HBABA, na ukishamuuliza kuhusiana na issue ya kwamba yeye anakaa wapi anaanza kulia, yani hiyo ni kosa. Anatokea guest kwenda kumtukana Diamond. Yani hicho ndio kitu ambacho amekisema, anadai kwamba HBABA bwana anaishi guest na kazi yake ndio hiyo tu kumtukana Diamond. Alafu akaendelea kusema kwamba amesahau yeye alimuandama Diamond kwamba Escalade yake ni second hand, eti kuna mtu analo Mwanza jipya alikuwa anaitaka nafasi ya Zari the Boss Lady, au ameuliza hivyo. Maana hapa katika hii interview ambayo ameifanya HBABA amedai kwamba Baba Levo anamzungumzia sana, anapenda sana kumponda au anapenda sana kumwandama Harmonize. Je, anataka nafasi ya Sara? Na huku pia naye pia Baba Levo naye pia amemjibu kwamba mbona naye pia alikuwa anaponda sana ile Escalade ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz aliyonunua, ile Cadillac Escalade ambayo alinunua Diamond, HBABA alikuwa anaikandia kwamba ni second hand. Je, na yeye pia alikuwa anataka nafasi ya Zari the Boss Lady? So hicho ndo kitu ambacho Baba Levo pia amemjibu HBABA. So ni kwamba ugomvi wa hawa wawili bwana, hawa ni kama tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya mashabiki wa pambe au chawa wakubwa kabisa wa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Je, wewe unazungumziaje hii issue? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.